Mkoani Arusha ambako wanafunzi wa shule ya msingi Kisimani iliyopo katika kata ya Muriet jijini Arusha wameshukuru serikali kwa jitihada za kurejesha shule yao katika hali nzuri baada ya paa za vyumba vya madarasa manne kuezuliwa na upepo mkali mwezi Desemba mwaka jana na kuwasababishia wanafunzi adha ya kusoma katika mazingira magumu ya kunyeshewa na mvua na kuchomwa na jua wakati wa masomo.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo waliozungumza na mwandishi wetu wameeleza kuwa kabla shule hiyo kukarabatiwa walikuwa wanasoma katika mazingira magumu, lakini hivi sasa wana kila sababu ya kuishukuru serikali kwa kuwa hali hiyo imeondoka. Mwandishi wetu ni Sechelela Kongola kutoka Arusha ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa kata ya Muriet Francis Mbise amesema jengo limemalizika kwa wakati kama agizo la naibu waziri wa TAMISEMI lilivyoagiza, na sasa wanafunzi wanasoma katika hali nzuri.
Nimefurahi sana na nimejua serikali yetu ya Magufuli ya kazi tu, ni kweli ni kazi tu. Jengo hili limeisha tangu tarehe hiyo tarehe 28 walivyosema watamaliza, siku hiyo hiyo imeisha.
Meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro amesema shule hiyo imewapa changamoto kubwa na hivyo imekuwa fundisho kubwa kwao, jambo ambalo watahakikisha wanaondoa mapungufu katika shule zote za jiji hilo.
Kwa hiyo nasema kwamba nihakikishie wananchi wa Arusha lile tatizo limeisha na tumeitengeneza shule vizuri, madarasa mazuri, pigwa ceiling board tena magypsum. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kama tungekuwa tumefanya hii kazi mapema wala ile tukio lisingetokea.
Wanafunzi wa shule ya msingi Kisimani walianza kutumia vyumba vya madarasa vilivyokarabatiwa tangu Februari 29 baada ya ukarabati wake kukamilika Februari 28. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.